Kisha kuelewa kama yasho na kutesa, auzoee ile tena, unatoka mbali, lakini uvumilie tu kwa ajili ya Yesu. Kitabu cha Kutoka sura 3 mstari wa kwanza kushuka, Kutoka sura 7 mstari wa kwanza. Sijui yule ambaye nimetuachia runinga au TV amesafiri. Asante. Pastor Benjamin, karibu katika ushujaa wako wa kusoma.
Kutoka 7:1. Tutaongoza usomi kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana akamwambia Musa,
Bwana Mungu akamwambia Musa,
angalia, nimekufanya wewe kuwa kama Mungu kwa Farao.
Tena anaisema pale ni miniskili au majiskili? Ndio. Pastor Benjamin, niambie. Iko majiskili au miniskili? Siko majiskili. Mungu. Okay, endelea.
Na huyo ndugu yako Haruni atakuwa nabii wako.
Haruni yeye atakuwa nabii wako.
Utanena hayo yote nikuagizayo.
Sema kila kitu ambacho mimi nimekuagiza.
Na ndugu yako Haruni atanena na Farao.
Ndio.
Ili awape wana wa Israeli ruhusa wa kutoka nchi yake.
Asante sana, andiko ni ndefu, tukamate ingine. Kutoka sura 17 mstari wa kwanza. Makutano wote wa wana wa Israeli wakasafiri kutoka bara la Sini kwa safari zao kama Bwana alivyoagiza, wakatua Refidimu. Hapo hapakuwa na maji watu wanywe. Kwa hiyo watu wakateta na Musa wakasema, tupe maji tunywe. Musa akawaambia, kwa nini kuteta na mimi? Mbona mnamjaribu Bwana? Watu wakawa na kiu huko, nao wakanungunika wakasema, mbona umetupandisha kutoka Misri kutuua sisi na watoto wetu na wanyama zetu kwa kiu? Musa akamlia Bwana akisema, niwatendee nini watu hawa? Bado kidogo watanipiga mawe. Bwana akamwambia Musa, pita mbele ukachukue baadhi ya wazee wa Israeli pamoja nawe na ile fimbo yako ambayo uliopiga mto kwayo, uitoe mkononi mwako ukaende. Na tazama, nitasimama mbele yako juu ya ile jabali katika Horebu, nawe utalipiga jabali na maji yatatoka, watu wapate kunywa. Amen. Tunaweza kaa. Ni maandiko mengi nitaitafuna kwa kuifasiria. Asante. Bado tunafundisha ile somo yetu inasema mara hii, cette fois-ci. Msalimu ndugu yako, mwambie mara hii. Kabla nitoke hapa, nitakuwa nafundisha eskatolojia, habari za kuja kwa Yesu, mafundisho kuhusu mnyama. Nitafundisha kuhusu 666. Sijui ni semene gani ambayo utaifundisha. Leo ni tarehe 17 na mkutano wetu tulikuwa tunaweka utaisha tarehe 7. Nafikiri ni vile tunabaki na chini ya siku 21, tunabaki na siku si nyingi. Nitaangalia ni juma gani ambayo Roho atanipa nguvu ili tupate kufundisha yale mafundisho. Inaomba maombi iongezeke. Nitafundisha na nitatangaza na kuna vitu vitatokea. Asante kwa uwepo wa watumishi wa Mungu katikati yetu. Bwana wabariki sana. Wakati nafundisha, si vizuri kutoka na kuingia, hata kama ulivaa vizuri. Tulishaona. Simu yako unaweza iweka silencieux, yasho isikusumbue.
Unaliliaka kwenda msauna na unalipa. Sasa Jehova anakupa ya bure, hautalipa hapa. Na ile yasho kadiri itakuwa inatoka, magonjwa itakuwa inatoka. Haleluya. Mahali pote utakapofika, kabla upafurahie, tafuta kujua géant wa milie wa ile mahali. Miji ina viongozi kiroho na kimwili. Tuko na gavana, tuko na rais wa nchi, tuko na nyumba kumi, tuko na chef de quartier. Na hivi ndivyo walozi pia wanapanga kamati yao. Usizani mwa ile quartier yenu muko vide. Kuna hewa fulani, kuna nguvu fulani ambazo zinamiliki ile fasi. Hii ndio maana Mungu akiona huna nguvu za kupigana na mkuu wa mahali kiroho, anakuambia kama Abraham, toka. Kwa maana Mungu alijua Abraham hana nguvu ya kupambana pale alipoishi, lazima aende Mesopotamia, kwa sababu pale kulikuwa nguvu za uchawi. Kuna watu tulisema kufunguliwa kwao ni kuhama. Wengine wana zile nguvu za kupambana na mkuu wa mahali. Kuko fasi kwenye mkuu wa mahali ni mauti, kama Moabu, watu wanakufa. Kuko manyumba za vile, kuko makartie za vile, watu wanazoea vilio. Kuko fasi mkuu wa mahali ni pombe, watu wanalewa mpaka hata mimba inaweza ikalewe, mtoto anazaliwa mlevi kabisa, kwa sababu mkuu wa hapa ni pombe. Kuna fasi mkuu wa mahali ni uzinzi tu, hakuna kingine, kama Sodom na Gomora. Misri, mkuu wa mahali wa Misri alikuwa nyoka. Na alikuwa anaishi baharini. Mungu ambao wa Misri walimwabudu ni nyoka. Ndio maana ukiona hata zile kurone ambazo walikuwa wanavaa zilikuwa na ngozi ya nyoka, na aliishi baharini. Hapa ndiko Farao alikuwa anaenda kuabudu, na walikuwa wanaabudu nyoka. Yeremia anasema vizuri, Ezekieli pia anamzungumzia mzuri. Kwa hiyo ukifika Misri ulitakiwa upambane na nyoka, ndiye alimiliki ile fasi. Na adui mbaya katika maisha ya kanisa ni nyoka, kuanzia bustani ya Edeni mpaka hivi ninavyozungumza. Kwa hiyo nikisema nichimbe sana hapa ndalala, lakini kuna fasi niko naelekea. Na kwa sababu nyoka wao aliishi baharini, ndio maana walitaka kufanya sadaka za kuwakamata watoto wanaume watakaozaliwa wawatupe wapi? Baharini. Wao walijua ni namna ya kutambikia, ni namna ya kufanya mungu wao mdogo wafurahi. Wakakosea, kwa maana kiuchawi hauwezi ukamtoe kafara mtu asiyekuwa wako. Kwa hiyo uchawi au miungu zilielewa kwamba Farao anawadanganya.
Ndio maana walimsubiri baharini na jeshi lake lote. Musa akatoka kwa Farao, mnajua historia vizuri, akajikuta kule kwa Jethro. La kwanza alilompa Jethro ni fimbo. Fimbo kwa nini? Kwa sababu Jethro ni mchungaji wa kondoo, kazi yake ni kondoo. Kwa hiyo alijua akiwa na fimbo atakuwa bwana au atakuwa mchungaji wa hizi kondoo. Kwa tafsiri nyingine, atatawala kwa kondoo, kwa sababu kondoo hayo ni fimbo tu, unaiongoza vizuri. So alipoipiga chini, ilibidi igeuke nyoka, ili Mungu amwambie fimbo itakusaidia kiuchungaji, lakini nyoka itakusaidia kupambana na nyoka za Farao. Mungu wa mbinguni akitaka akupe mamlaka fulani, anakupaka nguvu zaidi ya wale wachawi ambao wanaimiliki familia lako. Ndio maana wenzetu ambao walipokea injili India, nimetumika nao sana, wengi Mungu anawatumia kimiujiza India, wengi wametumika kimiujiza Nigeria, wengi wametumika kimiujiza katika zile nchi ambazo uchawi ilikuwa mingi sana. Wewe ukalete injili za kusinzia. Kwa sababu wao wanajua kama mlozi iko na nguvu ya kuhamisha kiti na mkono yake na hamia mkartie ingine. Kama wewe uko na Mungu, fanya zaidi yake. Tunaelewana vizuri? Manake hapa kama tunaweza sema mkuu wa mahali wa hii mji ni nyoka, mfano nasema. Manake kanisa lazima iwe na nyoka wa shaba, au kanisa iwe nguvu kushinda yule anayemiliki hapa. Na Bwana akajua jambo la pili, kwa kinywa cha Musa hakuna uwezo, ana kigugumizi. Kwa hiyo ilibidi Mungu aweke uwezo kwa mkono wake. Usimdharau mtu kwa sababu ya madhaifu fulani. Anaweza kuwa na madhaifu fasi fulani, lakini fasi nyingine kuna nguvu ambazo anazo. Ukinipa amen, natabiri unabii kwa ajili yako. Chote ambacho hauna, Mungu akupatie nguvu mahali pengine. Jehova anajua hauna masomo, Mungu akuongezee pesa. Jehova anajua hauna urembo, Mungu akupe upako. Jehova anajua hauna wazazi, Mungu akupatie maconnection. Jehova anajua watu watakukataa, Mungu akupe pesa wakutafute kwa ajili ya hiyo. Tukikosa nguvu kwa kinywa, tunaipata kwa mkono. Tukikosa kwa mkono, tunaipata kwa kinywa. Lakini kuna watu ambao nawatabiria hapa, utakuwa na nguvu kwa kinywa na kwa mkono utakuwa na nguvu. Si tu me donnes un bon amen, je lève ma main droite et je déclare: tu seras fort en parole et aussi en miracle au nom de Jésus. Sema mkinywa ndakuwa na nguvu na mikono nitakuwa na nguvu. Lete amen zaidi ya kawaida. Utakaso utaishi na pesa utahesabu. Lete amen, Bwana ifanye. Utabarikiwa uingiapo na utabarikiwa utokapo. Utaheshimiwa hapa mjini na utaheshimiwa nje ya mjini. Kila mtu mwenye Mungu aliitaka ana uwezo fulani. Shika mkono ya jirani, mwambie usikuye hivi hivi jirani, kuna uwezo ninayo. Basi uko naambia mwenzako akusomaka mimi nakushinda franga, ni mwenzako. Wewe bakia na diplome, bakia na licence, mais atakutumikisha na yue français. Njoo dunia ile. Kuna wenzetu walishitoa kunyangula vyuma wakavimba vifua, lakini mwisho wa kuvimba vifua ni kuchunga watu wafupi wafupi ambao wana hela. Kwa hiyo unaweza fikiria kwamba huyu mtu ni mdhaifu kwa hii sehemu, kumbe kuna nguvu sehemu nyingine. Kwa hiyo Mungu alikuwa anajua jambo la kwanza, akienda Misri atapigana na mkuu wa mahali, na mkuu wa mahali ni nani? Nyoka. Kwa hiyo Lazima awe na uwezo ya kuigeuza fimbo yake iwe nyoka. Jambo la pili ambalo liko vizuri sana, Farao haiko jina. Farao c'est un titre, cheo, lakini kwa lugha yao Farao maana yake Mungu mdogo. Donc en Égypte, appeler Pharaon, c'est être considéré comme un petit Dieu. Raison pour laquelle Mungu akasema sasa vile Farao iko sa Mungu mdogo, we Musa utakuwa Mungu mbele ya Farao. Farao ni Mungu aminiskili, me Musa anamfanya Mungu wa okay. Utanielewa, nitafungua kile kitu. Anasema hivi, utakuwa Mungu mbele ya Farao. Hapana, utakuwa Mungu mbele ya Wamisri. No, mbele ya Wamisri hapana, na utakuwa Mungu mbele ya okay. Kwa tafsiri nyingine, utakuwa Mungu mkubwa mbele ya Mungu juu. Nielewe, nishuke niseme hivi, Mungu au Yesu haiko mfalme wa watu, lakini Yesu ni mfalme wa wafalme. Okay, unanisikia vizuri? Yesu haiko mfalme wa watu, lakini ni mfalme wa. Utakuwa Mungu mbele ya Farao, c'est-à-dire Farao ni Mungu mdogo, mais wewe utakuwa Mungu mkubwa kwake. Niseme hivi, kama atakuwa Mungu mbele ya Farao, mbele ya Wamisri atakuwa nani? Okay, juu nielewe, nishuke niseme hivi, ukikuwa tajiri mbele ya wamaskini, manake mbele ya matajiri wakubwa wewe uko nani? Maskini. Mungu akitaka kukuinua anakufanyaka tajiri mbele ya matajiri, Mungu mbele ya Mungu mdogo, mubarikiwa mbele ya watu waliobarikiwa. Vile unasema amen, naitangaza juu yako, utakuwa tajiri mbele ya matajiri, utakuwa na upako mbele ya watu wa upako, utakuwa mwalimu mbele ya walimu, utakuwa mbarikiwa mbele ya watu wa baraka. Sema nitakuwa juu mbele ya walio juu. Nampenda Mungu sana. Mungu anajua hivi, shida haiku yake pekee. Mnajua vile shida na kiaka mbili mbili wala okay. Ukipata deception utagonjwa estoma. Mungu anajua vile. Bakikuiba franga tutakosa amani. Mungu anajua vile. Anajua kama shida haiki yake moya, ikikia moya na kokotaka. Ndio maana Mungu saa anataka kutembelea naye akutembelea yake na neema tu. Anasemaka neema na fadhili. Mungu anajua vizuri vile shida ikokuya moya na mie neema saa itakuya haitakuya moya, kutakuya neema, fadhili, baraka, kibali. Mungu wa mbinguni atembelee shida yako tarehe ya leo, vile haikukuya moya na majibu nazo zikuwe za mingi sana. Utakuwa Mungu mbele ya Farao. Weka mkono juu, sema Jehova, najua mbele zangu nitakuta watu walio juu yangu, walioinuliwa juu yangu, wabarikiwa juu yangu. Lakini jioni ya leo ninatangaza kwamba mbele yao nitakuwa juu, mbele yao nitakuwa na upako, mbele yao nitakuwa tajiri. Leta amen, mbingu ikubali. Leta amen, mbingu ikubali. Wanani watakuwa matajiri mbele ya matajiri? Wanani watakuwa matajiri mbele ya matajiri? Wanani watakuwa walimu mbele ya walimu? Wanani watakuwa wabarikiwa mbele ya wabarikiwa? Wanani watakuwa waimbaji mbele ya waimbaji? Saa moya unaweza imba mbele yetu tunakuitika, mewende mbele ya wenzako. Kuna neema jioni ya leo na kutangazia Utakuwa nguvu mbele ya watu wenye nguvu. Siku moja tulikuwa nje na walikuwa wanasema kila mchungaji apane experience yake ya huduma na miaka ya huduma na ishafanya nini. Afrika mmoja akasimama kakia na jina ya Kabambi akasema yeye ni cardinal, anatumikia Mungu pendant 20 ans, yuko na kanisa ya 200 personnes. Cardinal. Kukashimama mwingine anakasema yeye ni catrishop, donc haiko ta bishop, akasema yeye kuna kanisa ya 20 personnes mais yeye kuna licence kama ngapi ya théologie. Kakia mwingine akashimama pale akasema yeye iko na karama ya kuona tabu ya mtumbu, na akapanda experience yake, kisha mwisho akasema kanisa ilimshindaka. Kukainuka evangeliste mmoja anatoka Amerika, anafunga chemise yake hivi, akasema tu yeko na 5 ans ya kuhubiri habari njema, iko na université tano, mu 5 ans université tano, kanisa ya 4000 personnes, compte ya banki iko na plus ya 5 millions de dollars. Donc ma 5 5 5 5 minjo nipashwa shimama, sikushimamaka tena. Akasema tuishie pale, ule alishasema kila kitu, nasema tena nini? Angalia walitangulia mbele majina, mais hakuna réalisation. Mais leo wakiniambia na mimi nishimame, na mimi ndashimama, kwa sababu Mungu akitaka kuinua anakuwekaka juu juu ya watu ambao wako. Unaelewa kile kitu? Jehova ifanye vile kwako, akuweke juu. Nimehubiri fasi moja East Africa, mchungaji anasimama anasema, kabla mwalimu aendelee kuhubiri kesho, ataanza na sisi wachungaji, kwa sababu maneno ambayo anatufundisha hapa inaonekana sisi wachungaji ni waongo, tuliwadanganya siku za kutosha. Unaelewa vizuri? Akasema si mwalimu wa washirika, ni mwalimu wa walimu. Ile neema inawezekana ifate maisha yako. Kuna mtu aseme amen. Nani mwenye Mungu anaongea naye? Ni Musa. Nani mwenye anasikiliza Mungu? Ni Musa. Kisha anamwambia nitafanya Haruni kuwa nabii fasi yako. Sogea nikupe mfano mzuri hapa. Kunaandika mahubiri, unaandika kila siku. Jina mfano anaitwa nani? Haruni. Sema tu Haruni, ni mfano. Haruni na Musa ni mkubwa na kwa nini Mungu anachagula Haruni? Paske Mungu anajua ni mkubwa na mdogo, na mwenye anazoea kigugumizi ya Musa. Usitembee na mwenye akuelewe, mtu mwenye akusikia yake. Mungu alijua kwenye Musa anaweza shindwa, Haruni atafanya nini? Juu mtu wenu akiugumizi hata napiga piga mgulu chini hivi, unasema analomba mai, mnakomala naye. Geukia voisin mwambie haunielewe jua huko wetu. Ungekuwa wetu ungenielewa. Siongee kimwili, naongea kiroho. Kama mtu ni wenu kiroho, hata faiblesse yako ana comprendre, anasema no, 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 ule ni wetu, mimi napaswa muelewa. Kwa tafsiri nyingine nzuri, huyu anayua sema me Haruni, Musa ayue nini? Ajue sema. Me nani njo mwenye alipatia mwingine kazi? Eske huyu anaweza critiquer faiblesse ya Musa? Donc ata comprendre kama mimi nageuka nabii, c'est parce que Musa iko na faiblesse. Autrement dit, sa faiblesse c'est mon travail. C'est à cause de lui que je suis devenu comme je suis aujourd'hui. S'il était fort, angekuwa nguvu, singelikuwaka prophète. Usikritike faiblesse yenye likurendre fort. Mungu apanake vyote, Anaweza ima mtu kitu fulani juu na wewe upate fasi. Musa ni Mungu, me Aroni nani? Nabii. Nani grand? Si Musa. Kimwili nani grand? Si Aroni ndio mkubwa kwa Musa kimwili, me kiroho nani mkubwa? Kamata mkono ya voisin, mwambie hapana jivunia miaka. Ile vitu ya madroit d'aînesse bile sawa ni mfamie, me kwa Mungu wa kiroho tu ni wa kiroho. Sawa? Mnitege masikio, kuna nafasi mimi naenda. Mimi nakia, mimi namwambia mimi njo Musa, tangia leo usinitake Musa tena. Mimi njo Mungu. Wewe usisirike na wewe jina lako na changer. Tangia saa hii unakuwa nabii. Anamwambia petit, utoshe hivi wapi? Anamwambia shh. Usinite petit. Uye tu kama depuis saa hii niko Mungu, wewe huko. Sasa tunataenda kwa Farao. Na hii fimbo hii iko kwa mikono yako. Mungu hawezi beba tena fimbo na nabii iko kwa mikono yako. We njo utaongea na mwenzenu Farao. Mimi siko tena. Dieu est grand. Parce que Dieu savait Musa akienda Egypte comme mtu, iko na dossier ya kuua mtu. Batamkondamner. Mais akirudia comme Dieu, Dieu n'a jamais eu un dossier. Eh? Utatoka hapa na changement ya identité ya maisha yako. Huyo nani? Okay, question yangu ni huyu aliongea na Mungu? Nani aliongea na Mungu? Akamwambia petit, hivi uko nasema uko navyo sir? Ase we usiogope, mimi nishakwambia. Alama ni nini? Akapiga fimbo chini, kageuka nyoka. Haruni akasema mimi naitika hii moya, inawezekana mliongea naye. Mais en dehors ya hii kuna vingine. Akasema usiogope, mimi niko Mungu na Mungu naye aliniambia niko pamoja nami. Akampa makonsinye zote, akaingia mpaka kwa Farao. Nani mwenye ataongea? Mais Aruni hana ma précision sana parce que yeye hakuongea na Mungu. Mwenye vision ni kigugumizi. Mais yeye ni interprète tu. Ah. Vous savez, il faut kukuwa na interprète wa mzuri, mtu mwana kuelewa. Kama huyu anachukia Musa, kisha Musa aseme neno, huyu interprète mubaya, vitu vitaharibika. Musa anaweza ongea baba baba, huyu anasema anabatukana sema kwa mambuzi. Vitu vinaharibikia pa njoo kibaya kanisa hii. Mchungaji anaweza ongea kwa sababu bien, mais mtu mwako kule nyuma anasema wewe njoo biko na wewe. Roho wa Mungu atusaidie. Aroni akamwambia Farao uishi milele. Farao akaanza, haiko Musa huyu mwenye aliwaka. Aroni akamwambia acha ile dossier. Haiko tena mwenzenu, ongea na mimi. Mungu iko kimya, anaacha wanadamu wawili wafanye nini? Mungu ni mwaminifu. Mnakia fanya nini? Nipe wana wa Israeli watoke. Nani alisema? Haruni anakale pale. Njoo anaangalia Musa anasema. Musa anasema maliza. Farao anatomboka sana. Safuyo ilipita. Njoo Musa anamwambia Haruni tupa ile fimbo chini ya itiki. Paf! Inageuka nyoka inapita umakaro. Haruni alalamika, oh Mungu Baba, Mungu Musa, nilisema kabisa, unajionea. Farao akacheka sana. Farao akasema hii ni mabulozi mwaya. Akaita quartier yote ya balozi parce que Egypte walikuwa na makarte d'identité ya bulozi. Ungali mulozi ndio siachaka, ungali mulozi ndio siachaka. Leta fimbo yako. Bakaleta mambwega, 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 mbwega ile masaki. Farao akamwambia, mnaona hii hapa? Hii ilikuwa fimbo. Ah, mshwari kwa hapa mzee, usijali. No atakula kwa jasho. Ase, mnaona hii hapa? Ilikuwa fimbo hii nyoka. Me saa hii inageuka nyoka. Eske muko na uwezo ya kugeuza zenu? Bakambia Farao ile ni peti. Bakapiga mafimbo chini, manyoka Zilitembea. Mimi nafikiri Haruni akamwambia Musa, nilikwambia buiwai yako. Nibaulize hivi. Ya wapi ligeuka nyoka mbele? Ambia wazee usipigane na mtu alikutangulia mdomeni, atakumeza. Kenye kinageuka nyoka mbele ni ya nani? Ya Musa. Hizi zinakuya jifunza kugeuka manyoka. Walipoikala pale, nafikiri Farao nani ule Haruni alitetemeka sana. Musa alikuwa kimya. Kumbe balozi banakuwaka limite mu system. Me Mungu wetu anaitwa multi system. Balozi biko na uwezo ya kugeuza fimbo nyoka, ile biko nayo. Me ya kutapikisha fimbo ya Musa abanayo. Kila mwatakulogaka iko limite mubulozi yake. Me Mungu wetu yeye iko multi. Ikafika wakati yenye nyoka ya Musa inasikia njaa, ikafungua kitu. Bule manyoka mwingine kabla una chambre iko sababu liambianaka fasi ya kupumzika hapa. Ka kwanza kakakuya, kapili, katatu, kama bulikuwa ka 3000. Nyoka ikameza yote, kisha ikafunga kinywa. Kisha Mungu akamwambia ikamate kumukia, kamata kumukia, ikageuka fimbo. Jambo ya hatari, hainenepe, inabakia na ile ile taye. Ambia voisin, shiba mais usinenepe, bakia tu kujishusha, bakia vile vile tu, bakia vile vile tu na ile ile taye. Ubarikiwe mais usinenepe, bakia vile vile tu. Fimbo ikabakia na ile ile taye. Or nyoka ikishiba inavimbaka. Mais ya Musa ikabakia vile vile tu. Ukuwe na pesa mingi mais usinenepe. Juu hii kazi unafanya saa hii haishinde ya kubahari ya Shamu, ya kubahari ya Shamu batakunyangula yulu we fimbo. Mais ukikuwa mnene hautaweza nyanguliwa tena. Mungu akikutumikisha leo usivimbe vimbe tena, pale mbele atakutumikisha sana. Tu dois garder la même taille. Sema ndashiba mesita. Mais est-ce que mimi naeleweka? Acha nirudie mu événement spirituel. Mnakumbuka mu entrée ya Israel kuingia Misri, mndoto ya Farao, mangombe zilimezaka mangombe. Ndio maana msorti ya Israeli kutoka Misri iliomba tena manyoka zimezane na ingine manyoka, parce que déjà ni événement ya délivrance. Je lève ma main droite, je décrète et je prophétise. Pendant cette semaine, il y aura la confusion dans le cas de tes ennemis au nom de Jésus. Sema batamezana. Nani kona men zaidi ya voisin? Mais profondeur iko wapi? Juu géant wa Misri ni nyoka. Mbele Musa a délivré Israël Egypte, il faut ameze majéant ya Egypte. Hautasaidiaka mtu kimwili kama yamsaidia kiroho. Watu wengine hawana besoin ya mutai ya $3000. Unaweza mpatia $3000, itaomba kesho. Mtu mwingine kuna besoin ya deliverance kwanza, anafunguliwa kisha unamsaidia. Hao watoto mimi naishi nao miaka mingi. Nikiona mtu yuko na shida ya kiroho, hatapata hata pesa, hata sanfra. Ananisogelea tu kila saa, papa, magumu kwa nyumba, piga magoti. Ndio vile papa, hatukukula. Nakwambia wazi. Anashtuka dimanche na shwa kanisa, haiko mara moja anaambia fulani, kamata contact ya gari, wewe kamata gari, kamata gari, kamata gari. Mmoja anakia niambia, ulipana gari tatu nne. Mimi hata kinga. Nikamwambia shida yako haiko ya gari. Una shida ya kiroho. Inaomba ufunguliwe. Njo alijua vizuri Petro kwa mlango wa hekalu. Huyu kiwete hana shida ya kimwili huyu. Fedha dhahabu si shida. Kwa mfuko wa Petro kulikosa kukose fedha ziko. Kajua shida ya huyu kwanza ni ya nini?
Ya kiroho. Mimi nimeshaona mtu leo unampatia $100, kesho unampatia $500, kesho unampatia $200, kesho unampatia, mwaka kesho unampatia. Yeye maisha yake tu ni ya kulomba, maana hana shida ya pesa, ana shida ya nini? Ya kiroho. Haiwezekani usaidiwe kila siku. Mtu wa akili ukimpatia $1000 leo, kesho $1000, kesho yake anakuletea zawadi. Nakwambia baada ya kunibariki maisha yangu liendelee. Lakini watu wale ambao wanazuia kulomba leo, kesho, kesho yake, namna ya kumsaidia sana, usimsaidie. Usimsaidie. Mwache atafute Mungu. Wengi wako hapa mikono imefungwa. Hata unakuja kuniambia, baba nisaidie na pesa. Mimi naona mikono inafanya nini? Inafungwa. Kabla mimi umeshapata zile pesa, umegusa pesa, lakini maisha yako hayakubadilika. Kwa hiyo hauwezi ukamsaidia mtu hasa kimwili kama ukuanza kiroho. Huwezi. Huwezi ukampatia mtu ndoa kwa kumtabiria wakati tabia yake haujainyoosha. Itavunjika. Mungu anaanza kwa msaada wa kiroho kabla akufungue kimwili. Kuna mtu amenisikia vizuri? Ukishafunguliwa kiroho, kimwili kila kitu kinafanya nini? Weka mkono juu, sema Baba, anza kwanza kiroho. Haruni, rudia nafasi yako. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Sema cette fois-ci. Si wanatoka Misri wanaenda wapi? Kanaan. Njia ya kwenda Kanaan ni kutoka hapa kupita Maboya kwenda Kabasha, mnaingia Beni, Kasindi, mfano hivi njoo Kanani. Mungu anamwambia Musa hivi, usione ile njia ya chini, uone kwenye wingu iko, kwenye wingu inaenda, njoo upite. Musa anaambia 3 millions de personnes, msifate hii njia, munifate mie. Banatoka tu hapa, banaanza shuka njia ya mzuri yenye kila mtu anapitaka, na wanaangalia juu, wingu iko naenda pa kufika pale mbele kidogo, wingu ina changer direction, inatoka munjia ya kweli tena mnaanza geukia musienene, na mko naenda wapi? Kasi. Safari ya kiroho mtu wa kimwili hawezi kuelewa. Musa anaangalia juu ni wingu, benzake na Musa banaona njia wanaiacha. Nafikiri kuna mtu akampiga kwanza kwa mabega, baba baba baba, unaenda wapi? Ase mimi niko nafuata hii. Sawa, twende. Banaanza enda, banaangalia njia ilishaisha, banakuwa sasa mu majiwe majiwe, mu mayani mayani, me wingu iko. Macho ya Musa iko wapi? Anata shangala migulu inaingia mumai. Anafungula macho hivi, bahari ya Shamu, largeur 32 km. Anashimama mgrupe mkosaki bayuai, wakasema baba bafile bakosake baba, baba mtume. Ninyi watu ambao mkiongea na Jehova amshauri wake tena. Musa akajikuta 3 millions de personnes iko nyuma yake, mbele bahari ya Shamu, bakangalia mbali kule jeshi ya Farao. Musa akaanza lia, me anaangalia juu, wingu iko pale, me anaanza lia. Mu maisha ya kiroho kuna wakati unapitiaka mashida zenye ziko contraire na promesse yenye Mungu alikupatiaka, mpaka unasema me niko naona Mungu tungali na Mungu sawa, me pourquoi hivi nanifikia? Na Mungu akakaa. Musikuwe mna juger ma resultat ya mutu na haujui benye alipitia. Mimi kwa mtu wa kujije zamani, bakisemea mtu bongo, mimi ndamshauri. Naambia hakuwezi kuwa moshi bila kamoto, tubu. Mesiku walinivalisha yangu kanzu, njoo nikaelewa sasa. Kumbe kuna mtu anaweza tu kushona kwa tayari hapa ya kiroho.
Banisa kushonea taye yako naweka na maepolete, banakuita jina yenye haujue mwanzo na mwisho. Usicheke mtu mbarabara iko nasema, kwa mtu anatoka tu hapa munjia iko naongea. Ile makala tutaikamata maragi bunga nao kesho, wewe unamuona iko nacheka, iko nasema munjia, mama turi yako wewe utasema utalia dunia hii. Komala mie sheso wa mwanamke kisha mwanamke anionee. Kaka, utaoa mwanamke mfupi mwekunda, atakuhakikisha mbabulana. Usikritike domaine yenye uyapita ndani. Uko natukana pasta. Oh pasta, tulitoa franga ya instrument, hakuza instrument, ulipana $500 kuko na deni ya 5000. Na mwenye franga alikuwa mkiti. Sasa mlitoa tu na akaziona akasema nipatie franga yangu, na nikaishia pale. Mi sana mimi naonaka huduma, nasema Mungu nisamehe, siwezi hukumu tena. Mungu akishaona unainuliwa sana, anakrea kamlango yeye peke wa kuchafule juu kiburi isiongezeke. Mungu alikuwa ashanijua sana Mgoma, mtu wa miujiza mabukavu kule mako uniletea tata sawa hii, naweka mkono anazaa, naweka mkono. Mungu akaona nishakuwa na mabeka, akanikonfirme peke kutasa umoya, mpatie na delea kuzala. Nikamwambia, nikamwambia utazala, utapokea mimba mwezi kesho. Mpaka leo. Mpaka mimi naanza muuliza, unapata mimba? Anasema siapata. Unanipataka ma precision. Mungu ananiambia unakoma. Ilikuwa tu faso ya kutaka kuniambia haiko wewe ndio unafanya miujiza. Mimi ndio ninafanyaka miujiza. Kuna wakati utatoa, utaomba, utafunga, utaishi utakaso. Mambo inakataa. Wahubiri wasikudanganye hapa, wakwambie kwamba ukitoa saa utapata 200. Mungu haiko je mundele. Unaweza toa saa na unakuiba maka yako kunyumba. Inaibiwa. Unakia tu kunalia pastor, na hapo Mungu na wewe Mungu akusamehe sana. Nilitoa na wakaniiba. Njoo Mungu ule. Anataka kuambia haukutoa juu nikubariki. Na ulitoa juu nishaka kubariki, njoo maana ulitoa. Shimo hii ya Mungu ikamate wala visikamate, hatuna deuxième option, hatuna plan B. Mungu kwetu ni plan yenye iko absolu. Wewe unalala mndoto unalota franga huko unasabia dolari hivi unasabia. Unalamuka asubuhi unafanya madrape hivi kwa ndoto. Kisha mtu wa deni yake anakuya. Ulilota franga mais mu réalité hamuna franga. Parfois ça arrive. Mu maisha ya kiroho unaishi utakaso, banakusemea lukitu lumoya hivi, kama hauna akili unaacha maombi. Me Yesu alipitia. Yesu alipitia. Musa aliona wingu, me hakuna njia. Nataka nikuasire, kama ungali naona maongozi ya Mungu maisha yako, hata kama hajaona njia, njia iko pale. Njia iko pale. Hata kama uyaona témoignage, muujiza yako iko. Cette fois-ci, nyoka haina besoin ya kumeza tena manyoka. Mais Mungu alicomprendre des choses. La première des choses, nyoka yenye limeza manyoka ilikuwa ya kunywa mai ya kushusha manyoka. Il faut bapite ku bahari ya Shamu juu nyoka ikunywe. Mungu alijua la deuxième des choses. Hii taifa ni taifa ngumu sana, nikiwapitisha kwenye hakuna bahari ya Shamu, sasa itawashinda, watakuwa na tamasi ya kurudia tena wapi? Misri. Nibapite kwenye bahari iko juu, hata inawashinda hakutakuwa chemin ya retour. Natabiria mtu wa imani, ulitoka mu pauvreté, ukatoka mu célibat, ukatoka mu magie, ukatoka mu sorcellerie, ukatoka mu zambi ya kila aina.
Nyuma yako Mungu anaweka kibambazi. Sema sitarudia nyuma. Cette fois-ci hapa fimbo haitameza manyoka na itafungua bahari ya Shamu. Geukia voisin mwambie cette fois-ci hautafanya même chose. Ah, j'aime ça. Napenda kile kitu. Cette fois-ci hautafanya même chose. Jana uliimba na upako, leo utahubiri na upako, kesho utachuruza na upako, kesho yake utabarikiwa. Maisha ukuwe na cette fois-ci, donc usikwake limité. Leo nilifanya hii, mais kesho ndafanya hii. Cette fois-ci ndafanya nyeiko au-delà ya kile kenye nilifanya. Kuna mtu yuko ananisikia? Nakuombea Mungu aweke mwe makapasite zote. Daudi alikuwa chantre, mnajua vile? Alikuwa adorateur. Mais aussi alikuwa vaillant. Aliua Goliath, mnajua vile? Mais aussi alikuwa écrivain. Aliandika psaume, mnajua vile? Mais aussi David alikuwa conseiller. Biblia inasema alikuwa na maneno mazuri mkinywa yake. Mais aussi alikuwa na matala zingine. Usifunyake tala moya. Wewe apare uchuruzi, huyue kingine. Pasteur anapaswa kuwa na matala. Mimi nilizafika hapa, mimi nafanya adoration. Naweza fanya louange. Sina besoin kuwa na sauti saa yako. Mimi niko na yangu ya Mungu alinipatia. Ndatwanga louange, ndatwanga nini? Adoration. Vizuri sana. Naweza toka hapa ikitanishinda maisha, mimi nakuwa motari. Mimi na yote tembeza nini? Bikikatala, mimi nakuwa chauffeur. Na yote tembeza. Bikinishinda kidogo, nafungula centre yangu peut-être ya anglais wala ya français. Parce que niko na connaissance kidogo. Bikinishinda kule kote, niko sportif. Naingia mkarate. Natoshana meno. Donc kuko domaine ziko trop jusqu'à ce que hata mwarme mimi naweza ingia, mimi na postule hata ku présidence. Donc mimi siko pasteur yuma, siwezi kuwa limité. Donc vitu inayala yala yala yala. Na natabiria mtu wa imani, Mungu akufanye full option kuanzia leo. Sema napokea. Geukia voisin mwambie andeore venye unajua vingine ni nini? Okay, question yangu ni hii. Apare mwili yako unapatia wanako nini tena? Juu ile materme zenu sasa mnataka divorce, sasa mngabule katikati ulitaka ngapi yako? Usha contribuer ngapi? Usiwake fasi kwenye hauna msaada. Usikimbilie mu mariage na hamna cha kupeleka. Mwili wanaichokaka. Mais à part mwili. Kuko mwanamke mwenye bwana hawezi ambia funga vitu ende. Ataanza yeye na 80% ya franga ni ya bibi. Njoo hata unaambia bibi bwana, ule mwanamke anakuonea, fukuza yeye. Anakuambia pardon, mie na madami tunatoka mbali. Abatoke mbali, mais hesabu. Aya, watoto ya Simba wenye biko hapa. Siku utaenda mariage, usiende juu ya kupata bonheur, uende juu unapeleka bonheur. Na kwa utafika wanasema analeta bonheur, parce que la Bible déclare que celui qui trouve une femme, il trouve quoi? Le bonheur. Donc la femme, c'est déjà un bonheur. Tunaelewana vizuri? Kuko wa pasta anajua prêcher, mais hayua administration. Kuprêcher, nasema vraiment papa anajua prêcher, mefika mbiro yake, jagi ya msululu iko juu ya biro. Kuko Anayua prêcher, mais ayue vala chemise ya jaune, pantalon ya orange, anavalia kokechi ya blanc. Donc yeye unasema mzee anayua ubiri, mais aivala isa kwa ku ana iko limité mu domaine fulani. Mais Mungu anapendaka aweke ma solution mweye, parce que Mungu anayua ma problème ziko différent na kotafutaka il faut kuporter des solutions qui sont différentes, parce que kila siku il faut upande hatua kwa hatua. Geukia voisin, mwambie cette fois-ci produire vingine, cette fois-ci. Même vous les louangez, hatuna besoin ya louange moya tu kila siku. Tuko na besoin ya masee cette fois-ci. Ushafika Kinshasa? Fika utaona. Kwanza hapa mko na shika. Nishafika mkanisa moya, banapigaka louange moya kila dimanche. Kila dimanche. Kolo Yesu akuma. Mimi na frère. Kwa kwake na ingine kinyume ya hii Kolo Yesu. Mtu iko déjà limité. Kuna mhubiri tu anapanda kwa madhabahu, mwisho yua déjà. Thème yetu ya leo ni Zakayo anapanda juu ya mkuyu. Mkuyu ulikuwa utelezi sana. Sasa mpaka watu wanakupaka jina. Wanasema nani alihubiri? C'est papa Mkuyu. Déjà hakuna innovation. Naongea kwa mzaa, lakini kuna mtu mwenye kunanielewa vizuri eh? Il faut qu'il y ait un changement. Mwako mnyumba, bwana yako hana besoin ya ile chakula tu kila siku. Bwana iko na besoin ya kusema cette fois-ci. Wewe huko tuna technique moya, mafuta ya mingi na mai iko chini. Ndio ulizoea. Bwana ana besoin ya kitanda tu kutandika vile ulizoeaka. Il faut chaque semaine kukue cette fois-ci. Unachange kitanda, unaitia fasi ingine, unaweka makopa mamaua, unatia parfum. Anafika anasema cette fois-ci kila goti itakunjwa leo hapa na ulimi utakiri. Kama innovation. Bwana ana besoin vile makanzu kanzu unavalaka sasa Superman unapita. Bwana anajiuliza anataka ruka. Kuko saa ya kuvala vile makanzu. Me mbele ya bwana kuna saa ni Père Noël anapita. Kanzu iko nafagia. Kuko saa naye kuna besoin ya kuona migulu ya mwenzake. Mfalie kama mchawi wa mpya. Mpaka Bwana anasema cette fois-ci. Wa kiroho wananielewa. Wa kimwili hawezi nielewa. Sema nafanya vya mpya kila siku, vya mpya kila siku. Hatuwezi kuwa naingia mkite tuombe na urudie na mapepo. Mimi sifanyi ibada na mapepo. Lazima ukikuja neema ya Mungu ikuangukie mpaka watu wanasema cette fois-ci il y a un changement. We kila mwaka il faut kunywe pombe, kila mwaka il faut uzini. Donc mwe amekuwa kataka cette fois-ci. Bale amena haiwezi kuwa na sadaka haiwezi kuwa, lakini wa kiroho wananielewa vizuri. Hapa mbele ya bahari ya Shamu, problème ilikuwa ni mai. Nani iko d'accord na mimi? Barrière ilikuwa nini? Obstacle ilikuwa nini? Shida ilikuwa nini? Exode 17 kwenye tunasoma, balikuwa na besoin ya mai. Mungu anamwambia akamate ile ile fimbo yenye alifungula nayo mai, aipige juu ya jiwe, itatoa mai. Donc mu connaissance, mu Exode 14 problème ilikuwa mai, mu Exode 17 solution ilikuwa nini? Kuna mtu amenisikia pale? Exode 14 il faut mfungule nini? Shetani wao ni nani? Si mai. Mais mu Exode 17 solution yao ni nini?
Sema anaweza ukatala leo na atakuwa msaada mdomeni nyingine kesho. Garçon mmoja vile mbiro yangu ni mwombaji wa Mungu sana. Mimi naambia nini? Ase, uko na problème gani? Kagusa mfuko akanipatia $50. Baba, kama ulikuwa na Mungu mweko hai fie fulani asizalake. Nikamwambia alifanya nini? Sasa tuwezi kuwa mrelation ya 2 ans kisha aniache apende mwingine. Hii frango ikamata. Mimi nizikataa. Nikamshauria aleta kwanza. Nikamwambia frère, par exemple anazala utasema nini? Asema haki wakwena Mungu te. Nikamwambia Petrus nizoe atazaa na hii franga utaipata. Kuanzia leo wache roho mbaya. Akafaa mizaa akacheka, baba mimi najua Mungu wako. Na pia akaolewa, hakukawia kubeba mimba. Mimba ikaanza vimba. Ule pitia alivimbanaka. Nikamwambia nilikwambia kumbe Mungu wa mbinguni apendaki mtu wa roho mbaya. Jifunze kufurahia baraka ya wengine. Anaweza kuwa probleme kwako leo na atakuwa solution yako kesho. Exode 14 hatuna besoin ya mai, mais Exode 17, deuxième connaissance. Mu Exode 14 fimbo njo ilipasua maji, mais mu Exode 17 maji iko liquide, iko soft, mais fimbo inapasula lijiwe yenye iko difficile. Autrement dit, cette fois-ci fimbo ikafanya kitu yenye iko au-delà yenye ilifanya jana. Kenye ulifanya mwaka jana kilikuwa faible, mais cette fois-ci Mungu atakupatia kitu yenye iko juu. Nishite niseme hivi, en plus unaendelea na Mungu, Pastor Josue, en plus majaribu zinaongezeka. Leo uliweza jaribu yenye iko faible, kuna pia kesho itakuwa juu, na usiogope. Ile ile fimbo yenye ilifungula bahari yenye iko very soft, ile ile fimbo itafanya tena lijue fanye nini? Ile ile imani kidogo ambayo Mungu alikupaka itakusaidia tena mbele ya shida yenye uko nayo. Maisha ya kiroho ni ma cette fois-ci. Trois vérités, tuombe Mungu. La première des choses, Mungu hatakuachaka. Mungu ni pamoja, hatakuacha. Deuxième vérité, usipende Mungu akutendee vya kufanana kila siku. Mingine hautavicomprendre leo, mais après 5 ans utavicomprendre. Relation yenye inakutesa sana inaweza kuwa baraka kwako kesho. Troisième vérité, ukitembea na Mungu hautaeleweka na kila mtu. Juzi tulikia na mai tukaiombea. Leo hatuna besoin ya kuombea mai. Tukianza ombea mai kila kite haiko tena Mungu, inakuwa mfumo. Yesu aliaplike matope kwa kipofu huyu mmoja, ndio maongozi ilikuwa. Na ilikuwa kila kite mkienda mai haiko tena Mungu. Mungu anaponaka maongozi, leo mngefanya hivi, kesho mngefanya hivi. Juzi tuliomba watu wanajazwa, wanatapika, wanaanguka. Leo hatuna besoin ya kuanguka, tuko na besoin ya magonjwa ndio ianguke, shida zianguke, basi Mungu iko multi system. Que Dieu nous bénisse.